Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hati. Machozi ya mwanamke yana thamani mbele za Mungu. Mwanamke akiomba, mwanamke anaitwa mwanamke anayevaa sketi akiomba, lazima kitu kitokee. Bwana asifiwe. Ile ni hati ya mashtaka. Anapenda kula peke yake, nyumbani haangalii. Hati ya mashtaka. Familia yako hutaki hata kuwaona, halafu unasema umeokoka. Tusidanganyane jamani, jamani, tusidanganyane. Unapiga mke wako, mke wako unampiga, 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 halafu unasema wewe ni mtumishi wa Bwana. Una bwana mwingine wewe, sio huyo ambaye tunamhubiri. Wewe una bwana mwingine wewe. Bwana asifiwe. Unampiga mke wako, alafu unakuja naye kanisani, anakuangalia, unasema ah, haleluya. Mungu ni upendo, anapenda watu. Mungu wetu ni upendo, ndio maana leo ametukusanya mlima wa moto. Anasema anaongelea upendo upi? Na mimi hapa amempia, yani shavu langu hapa kama nimebonyea na kibao. Zile fimbo za jana, leo anasema Mungu ni upendo. Watu wa Mungu, imefika wakati tuchague pumba na mchele. Watu wenye mashutuma shutuma lazima tuwakalishe, tuwaonye, wakikataa walale mbele.
Ndio.
Bwana asifiwe. Mke wako ana gauni moja tu, moja tu. Wewe kila siku mke wako ana gauni moja, wewe suti kila siku. Oh, haleluya. Mtumishi wa Mungu anaingia. Mungu tusamee, Mungu. Mungu tusamee, Mungu. Mungu tusamee. Tunapenda kujionyesha kwa wanadamu kuliko kujionyesha kwa Mungu. Jionyeshe umekubaliwa na Mungu. Wanadamu wajapokukataa watakukubali, maana wewe umekubaliwa na Jehova. Lakini watumishi wa leo wanataka wakubaliwe sana na watu. Halafu nyuma ya pazia ana majongoo kibao. Unawezaje kusai na kimada kanisani?
Yes.
Imefika hatua kuna ufyagio wa kinabii utapita hapa.
Ndio.
Rasa tamaka ya bakota.
Ndio.
Bakasakataka ya maka ya baka.
Ndio.
Kama wewe ni mtumishi, vigezo na masharti vitazingatiwa.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Kama ni mtumishi wa Mlima wa Moto, nataka nikwambie sikuogopi. Sikuogopi.
Ndio.
Hatuwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
Ndio.
Shetani ana kikombe chake na meza yake. Bwana asifiwe. Wewe unafikiri watu hawakujui? Wamekaa kimya huko wanakujua. Mpaka gesti unazoenda unajulikana. Mungu atusaidie sana.
Ni hati hiyo. Hiyo ni hati.
Hiyo.
Unajiita mtumishi mzinzi, hiyo ni hati ya mashtaka unayo.
Ndio.
Ujasiri gani unakupa, unapata ujasiri wapi wa kushika hii mic hii? Mic anayeishika mimi, madhabahu unayehubiria mimi, halafu unakuja hapa rasa kama kataba reba kata makata kayaba katamaka rabaseta makayaba katabaka.
Hi. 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 Hi.
Hatuwezi. Enough is enough.
Hi.
Umemchezea Mungu na wanadamu, imetosha. Ukitaka leo kubali hati hiyo ifutwe, uwekwe huru.
Yes.
Bwana asifiwe. We ni mama unaheshimika kanisani, lakini ofisini kwako unatembea na bosi wako. Hiyo ni hati ya mashtaka unayo wewe.
Ndio.
Na ofisi nzima wanajua wewe umlokole na unatembea na mme wa mtu. Unamrudisha Yesu msalabani mara ya pili. Unatakiwa utubu tu. Nimesema toba ni dawa. Toba ni dawa inayokubalika na watu wachache. Lakini hiyo toba ndiyo ambayo itampeleka mtu mbinguni. Hatuwezi. Nachukua wake waume za watu huko. Kesi mtaani zimejaa huko. Halafu unasema wewe ni mshirika wa mlima wa moto. Moto upi huo? Mlima upi huo? Kama ni mlima huu, hiyo hati lazima ichanwe leo kwa jina la Yesu.
Lazima ichanwe.
Bwana asifiwe. Yaani kwanza watu wanakushangaa. Kumbe wewe ndio unasali pale kwa yule mama, yule mama mgeni yule aliyekuja yule. Yule mgeni yule aliyekuja yule, nani yule? Mama Mgege, mama Mgetta. Ndio tuko pale mwenzangu. Ndio tuko pale. Anasema mwenzi, sasa na huyu mume wa mtu unampeleka wapi? Unajua Mungu anajua kwamba mimi sina mume, mume wangu alifariki. Mungu alijua, anajua kabisa kwamba mwili wangu unahitaji mwenzangu. Kwa kweli inabidi tutubu baadaye. Shetani ana nguvu. Yaani kweli jamani, basi tutubu. Shindwe kwa jina la Yesu. Mungu atusaidie sana.